Kuna sehemu wanasema kwamba Pentekoste ni dini.
Ndio.
Maana ukisema kwamba Mungu aliingia ndani ya mtu ndio Yesu akakuwa Mungu, maana yake hata na wewe utakuwa Mungu.
Ndio.
Manake ni kauli ya nani? Sasa
Yesu alisema kwa Yohana 14 mstari wa 7, soma pale utapata jibu yuko unaniuliza hivi.
Mwenyezi Mungu anasema
Jibu. Yesu anasema Baba iko ndani.
Subiri basi nisome, subiri nisome.
Soma pale.
Bakia na mic yako vile vile, nitizame mimi. Kaka Marko, swali naanza. Petro akamwambia, Bwana utoneshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia Petro, tokezi siku zote tunaishi pamoja nawe, haujaweza kunitambua?
Amen.
Hausadiki hakika.
Mimi namkataza mwalimu kwa sababu anaingia kwa pointi ambayo sikumuitia. Ndio maana nimemkatisha mic. Sheikh, tafadhali hapo kidogo inshallah. Waulizaji ni wengi sana. Waulizaji ni wengi sana. Naenda kwanza ukasaga. Mzee wangu ni hivi, kama nimemkataza asiendelee, sisi kawaida yetu tuendake nukta kwa nukta. Mahubiri yetu yake ya kelele kelele, upite kila njia, kila kona, ili mtu akuelewe. Kwa andiko limoja inamtosha mtu kuamini kile kilichoandikwa. Kama wewe ulitoa hiyo andiko ya kwanza, ni kwa sababu ulijua kwamba hii andiko linakutosheleza kujua kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu. Si ndivyo mzee wangu? Lakini andiko tumesoma ya kwanza Yohana 1:1, mwalimu anakupa reference yake. Yesu ndo anasema neno mnalolisikia sio langu, ni lake Baba aliyenipeleka. Kama wewe unamwamini Yesu, hii neno utaikataa
Haiamini kabisa.
kwamba neno ni la nani?
Bila Baba.
Sio la nani?
Sasa ukiona Yesu unaona Baba.
Ndio tunapenda.
Ndio Biblia inasema.
Sijakataa. Sijakataa.
Ndio.
Mimi tunataka twende pale. Ukimwona Yesu unamwona Baba.
Ndio.
Ni
Baba iko ndani yangu nami niko ndani yake.
sijakataa. Ni hii.
Unaweza kutupatia kusema nini pale?
Ndio naenda hapo. Ndio naenda hapo kwanza. Nataka nifike pale. Baada ya kuona kwamba neno ni Mungu sio la Yesu, ndio anasema mbona Yesu anasema kwamba anayeniona mimi anamuona Baba. Wangapi wanatajwa hapo? Anayeniona mimi nani?
Ni wawili.
Wawili. Nani?
Unajua kama Yesu pale anaongea sawa vile mwalimu.
Pole pole kwanza. Pole pole kwanza.
Yesu alikuwa fundisha watu kujua Baba.
Ngoja sasa ndio tunaenda sasa taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikikusikia vizuri, Yesu alikuja kufundisha watu wamjue nani?
Akujue Baba.
Maana kuna Baba na kuna nani?
Kuna Yesu.
Maana Yesu sio nani?
Yesu ndiye Mungu.
Wewe unakoroga. Ona kama mwenyewe uko unakoroga.
Hapana, si ya kuruka.
Bwana mzee, ni mfano hivi.
Tutasoma maandiko sawa.
Ngoja tuende, mimi sina haja ya kutoa andiko lingine. Andiko lako lenyewe ulitoa liko wazi kabisa.
Hapendi andiko lingine.
Ukitaka unatoa, mimi nasema mimi sitatoa andiko. Nasema hivi, andiko lenyewe umetoa wewe, mimi nalikubali. Tatizo wewe ndio hutaki kukubali andiko lako. Andiko linasema kwamba anayeniona mimi ameona Baba.
Haona Baba. Sasa unaweza kutuexplikia pale ndio kusema nini?
Sasa ndio naenda sasa hivi. Maana yake ukisema Yesu afasiri yale maneno inamaanisha nini? Lakini Yesu ndiye anakuja kutufundisha huyu Mungu ndio tumfikie.
Unaongea vizuri.
Aha. Ili umfikie Mungu lazima ukubali mafundisho ya Yesu. Maana Yesu ndio mwalimu. Maana kwa Mungu ndio tunakwenda, amekuja kutukamata kutupeleka kwa Mungu ni Yesu.
Unajua Mungu aliambia Musa akamwambia ukiniona kwenye utukufu wangu utakufa.
Aha.
Mwanadamu kwa macho ya kibinadamu hawezi kumuona Mungu.
Na Yesu akasema,
Leo mwana aliingia katika mtu akakuwa Yesu.
sikia sasa maana yake.
Yeah.
Kusema kwamba Mungu aliingia ndani ya mtu ndio maana yake Yesu anakuwa.
Kwa Yesu.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Maana ukisema kwamba Mungu aliingia ndani ya mtu ndio Yesu akakuwa Mungu, maana yake hata na wewe utakuwa Mungu.
Ndio. Tutasoma Isaya na 9.
Ngoja kwanza. Hapo kwa hiyo andiko lako kwanza mzee.
Ndio sawa.
Mimi nimekwambia hivi usinitoshe na maandiko mengi sana. Andiko limoja linanifaa mimi kuelewa. Hiyo hiyo andiko yako msomaji, rudi kwa hiyo andiko lake la 14 uende andiko lake la 20. Hapo hapo andiko lako linamaliza mada.
Yohana 14 tunaruka mstari wa 12.
20. Aha.
Inasema hivi, siku ile ninyi mtatambua Ya kuwa mimi niko ndani ya Baba yangu,
Inasemaje? Siku ile. Aha. Sikia Yesu anachosema, siku hiyo mtatambua kwamba mimi Yesu ni ndani ya Baba yangu, nanyi na nyinyi mtakuwa ndani yangu,
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Na Yesu atakuwa ndani ya wanafunzi. Mpe kwanza mzee. Mzee, hapo kuna tripu tatu. Mungu ndani ya nani?
Ndani ya mwana,
Na mwana ndani ya nani?
ndani ya watu,
Na wale watu ndani ya watu.
ndani ya mwana pia.
Aha. Sasa kama ukisema kwamba Yesu kuwa Mungu ni juu Mungu alikuwa ndani yake, maana yake wewe nawe Yesu uko ndani.
Hapo kwenye twende polepole.
Tunamaliza mzee. Haina haja
Yesu alisema mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu.
Aha.
Au ya tuexplique inamaanisha nini?
Maana yake ndio hii Yohana 17:21, Yesu analeta maana yake.
17:21 Yohana anasema hivi,
Yesu anatoa maana nini? Maana ya Yesu kusema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu inamaanisha nini?
anasema hivi, wote wawe na umoja
Yesu anatoa maana yake. Sasa Yesu anafasiri wote wawe na umoja kama wewe Baba, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hawa nao
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
wawe ndani. Maana yake nini? Maliza tuone maana yake.
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Mpe maana yake ni ulimwengu upate kujua kwamba Yesu katumwa na nani.
Ndio
Ndio sio jibu.
Yesu,
Kwamba ulimwengu upate kujua kwamba Yesu katumwa na nani.
unajua maandiko yanasema Yesu iko yote ndani ya yote.
Mzee, mimi kwa
Yesu ni Baba, Yesu ni Mwana, Yesu ni mwalimu, Yesu ni mtume.
ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Semaje?
Yeye iko ndani yote, ndani ya yote.
Chukua hiyo mic, chukua mic. Mzee, nisikilize kwanza kidogo.
Kwa maandiko inasema vile.
Mimi nadhani watu wenye kuwa na akili timamu wametuelewa. Uliuliza kwamba nini maana yake Yesu ambaye ni mwalimu anasema hivi, mimi kuwa ndani ya Baba na Baba kuwa ndani yangu na hawa kuwa ndani yetu ni ili kwamba ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi Muislamu naamini maneno ya Yesu kwamba Yesu si muongo ya kusema kwamba yeye Yesu ndio kila kitu. Yesu hajasema hivyo. Kusema kwamba Yesu ni Baba, Yesu hajafundisha hivyo. Ni mafundisho yako ya uongo ambayo unatengeneza kwa ajili ya kumpinga Yesu. Yesu anasema ulimwengu upate kusadiki. Maana kuna tasdidi Yesu anatia kwamba nimetumwa na Mungu. Ngoja, kuna mwenye alikutangulia. Kuna jamaa hapa alikuwa anaomba maiki. Asante mzee. Kuna mtu alikuwa ametangulia, alikuwa anaomba nafasi. Tutamkaribisha, tunaenda kwa utaratibu. Usijali. Hicho kiti ni moto hicho, usikiona hivyo. Mwingine, kuna mtu alisema atauliza hapa mwingine. Njoo basi, njoo ndani haraka haraka. Njoo basi, njoo basi haraka, useme tunakutambukia. Sio hatutambukia nake. Uislamu unakwenda ni sheria. Ulifika mapema, tunakuwahi mapema. Kaka karibu. Mwashe mic bwana Ismail, mic haijawaka. Habari yako bosi?
Nashukuru mkuu.
Naitwa Upanga wa Radi, sio naitwa nani? Naam? Mpe hiyo mic ndio nasema vizuri. Hiyo mic ngoja mwekee jua kali, akifika apate tabu kama alivyompa tabu jana. Haya.
Jina langu Elia.
Bwana Elia. Mimi ni Muislamu, dini yangu, sijui na wewe dini yako.
Mimi niko Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Sawa, swali lako ni swali gani kaka? Jisikie huru.
Mimi sina swali, nilipenda ni intervenir kwa ile thème yenye iko à jour.
Tena iko juu.
Ndio.
Ulitasema nini?
Mimi sina la kusema, nipenda ni intervenir.
Asa ndio nasema unataka kuintervenir, ndio nasema intervention yako ni nini? Au labda Kiswahili ukisikie.
Mkubwa, mimi nawaza kama muli prepare hii thématique na muiongelee hadharani, mimi nawaza ni mulipenda mpate mawazo ya kila mtu vile.
Naam. Ndio. Naam. Ni kweli kabisa.
Ni mko Waislamu, sisi tuko Wakristo, hatuko waadui nadhani.
Naam. Ndio.
Ni kweli.
Lakini tunaamini Mungu mmoja, kama ni vile sijui.
Maana wewe haujapotea, na Qur'ani inasema hivi, utawakuta walio marafiki kwa watu wengine ni wale wanasema kwamba kwa Uislamu ni wale wanasema kwamba sisi ni Wakristo.
Ndio maana
Na Qur'an najua kwamba nyinyi ni marafiki zetu, hatuna uadui. Na tunaamini kwamba Mungu ni mmoja, ndiye tunayemtetea hapa. Lakini shida sasa huyo Mungu atujue ndio huyo Mungu anatuambia kwamba eti alivaa suruali, kavaa nani kanzu, kala ugali mchana, au ni Mungu gani tunayemsema hapo? Kweli Mungu ni mmoja, tunaamini hivyo.
ni kweli sijue ni Mungu mwenyewe uko unaongelea, lakini nasema hivi, ningependa kwanza nijue kulingana na Qur'ani, kitabu yenye unaamini.
Naam. Naam.
Juu mimi naamini Biblia, lakini siku moja nilikuwa naongea na Muislamu mmoja akaniambia wanaamini Biblia, wanaamini Injili, wanaamini Zaburi, wanaamini kitabu ya Yesu
Wewe unaamini Biblia? Taurati. Taurati ndio alikwambia.
na Torati.
Naam.
Okay.
Naam.
Vitabu nne. Sasa mimi nawaza Biblia na nglobe vile vyote.
Ndio.
Ndio
Hapana. Usifungue mada nyingine kaka. Tuende kwenye pointi. Ukiingia kwenye mada ya vitabu inakuwa ni mada nyingine. Unajua Waislamu.
nipe basi pointi juu tuongee sawa.
Yaani pointi tunazungumzia kwamba Mungu ni mmoja na Yesu si Mungu. Maana tunaona kwamba Wakristo wengi wanamwabudu Yesu. Na ile hali Yesu kuna yule ambaye Yesu alikuwa anaabudu. Ndio tunataka tuwaambie Wakristo kwamba Yesu siye Mungu, bali Yesu alikuwa anaabudu Mungu fulani. Ndio tunaenda huko.
Ndio maana pale na ni concerne juu kusema kama Yesu haiko Mungu.
Aha.
Mimi na kama Yesu ni Mungu.
Ndio. Dalili, ushahidi.
Ndio maana tufika Mungu chini tuongee pole pole.
Aha. Tunatia kabumbu chini. Aha.
Tukisema tu wanze na Yohana sura 1.
Aha, tumeshatoka isoma hapo.
Okay.
Yohana 1:1 ambaye imesema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Si ndio hiyo?
Ndio.
Hakuna Yesu pale.
Na hapo mwanzo hakuna kilichofanyika pasipo neno.
Pasipo yeye.
Okay.
Ndio, ni kweli.
Kisha mimi nawaza una maîtrise Biblia vile.
Sana kusema jua kali.
Kitabu Yohana sura mstari wa 17, Injili ya Yohana mstari wa 17. Inasema hivi, napenda ile utukufu tulikuwa nayo mimi na wewe hapa dunia iumbike, njoo yenye ujizirishe.
Mm. Naam.
Sijui kama unakumbuka ile andiko tu.
Haya, kaka, ngoja nikusaidie kidogo. Unajua unapokuwa unaongea, Wakristo wako wanasema hapa mpe jua kali ikae pale. Sasa we mimi ningeomba hivi.
Tuko tunaongea na
Ndio, nisikie kwanza, nisikie mimi sijakutoa, nisikie. Tuelewane basi kaka, tuelewane kwanza, tuelewane. Mimi nataka kaka, nataka nijibu jamani, nataka nijibu tansio zenu. Waislamu sisi tuko waadilifu. Kama nisema kaka atangulie ni kwa sababu alikuwa na kengeiko ndani ya roho yake. Kwa hiyo tuache akimalize, alafu yeye sana toka jua kale anaingia pale atetee kile kengine kitakuwa kimemshinda. Unajua hii ni feedback hii.
mkubwa baba mimi sikusikia.
Hapa hiyo upate kusemea uongo. Unaongea jinsi unavyojisikia. Hapa ni kwenda nukta kwa nukta. Yaani andiko kwa andiko tunachambua. Hapa ni andiko moja moja. Sio maandiko 10 watu wanakimbia, hapana. Hapa ni andiko moja kwa moja. Aha.
Sasa kama mimi nakumbuka mzuri, Biblia inasema hivi, aseme andiko inapotosha watu, lakini Roho Mtakatifu ndio mwenye ana explica nini yenye neno lipenda ifasirie.
Ndio. Ah. Haya, mbona hata nikusaidie kwa ufupi kaka yangu. Msomaji yeye. Naona msomee andiko la Yohana 17:3 ili tukaribishe mwalimu mwingine inshallah.
Na uzima wa milele ndio huo,
Kaka, sikiliza hii andiko, najua kwamba wewe unampenda Yesu. Yesu anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu. Aha.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Mpe kaka. Kaka, Yesu anasema hivi,
Anaweza maliza ile amalize yote.
siacha tia pointi. Hakuna point pale.
Ipo.
Simu yake imekwisha. Au jamaa na point. Andiko linasema tuna unapokuwa unapoteza data yako, watu wanafikiri labda kama umespaya. Kaka
Sasa baba, napenda tukuse kwa mstari wa 5 vile ile ile sura ulisema, tuko sasa mstari wa 5 inasema hivi, kwa hii Biblia yenu, na sasa Baba unitukuze
Haya, gusa gusa. Gusa haraka haraka. Ndio. Ndio. Ndio.
mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa Nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa kabisa. Aha. Sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu anaomba nani amtukuze? Yesu anaomba nani amtukuze?
Anaomba Baba amtukuze.
Kwa hiyo kuna Baba na kuna nani? Pole pole pole.
Twende pole pole, twende pole pole, twende pole pole.
Pole pole. Twende pole pole kaka eh. Ndio nauliza hivi. Kwa hiyo kwenye ile andiko inataja Baba na nani? Haya, sema chukua maiki inshallah.
Twende pole pole, tuko tunaongea na wewe vile.
Mimi nimemaliza. Nimemaliza. Mimi nimemaliza. Haya.
Tunakaribisha wengine.
Haya. Wanamwachia kitu jua kali.
Jua kali keo.
Wanamwachia kitu. Jua kali tuliweka utaratibu kama vile uliniambia kwamba kwenye maiki yako nisikupe utaratibu. Tumeweka kiti cha waulizaji pale, sio kuulizia pembeni. Kiti iko pale jua kali. Njoo hapo jua kali. Tunataka aje pale.
Jua kali anaogopa kuikala huko mbele, kuya huko mbele jua kali, kuya huko.
Bwana karibu basi. Karibu mzee, karibu mzee. Mzee karibu. Takbir.
Allah.
Takbir. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unajua wanasemaga hivi, mkuki kwa nguruwe mtamu, mtupu kwa binadamu. Jana nimebembeleza hapa, simunipe hiyo mic, eti hautanipangia mic ya kuongelea kwayo. Sasa mimi nampa kiti, yeye anataka kunipangia ongelee pembeni. Hapo utaongea kama hutaki shauri yako. Hapo kitaeleweka. Ndo meza, ndo kiti cha walimu hicho hapo. Haya, tumkaribishe mzee. Jamani, tusikize kwanza hoja ya mzee kwanza.
Asante.
Kuna mzee wetu anakaa. Soma mumwache, soma. Soma, soma mumwache. Mumwache, mumwache. Mwache starehe anakotaka. Jamani, tuelewane, tuelewane basi. Kuna hoja, tuna mzee wetu hapa, tuna mjengo tumsikilize. Kelele ikiwa nyingi hatupate faida. Sasa zamani kidogo, kata mkutano, soma, kata mkutano. Waislamu lindeni hekima zenu, Wakristo lindeni hekima zenu. Tusikilize kwanza mzee ambaye ameingia hapa, ni mzee wetu ana faida, anaweza akatufaidisha sote kwa ujumla.
Ndiyo, asante.
Mzee karibu, naitwa nani mzee wangu?
Kwa jina ni Balibadera, ni lugha ya Mashi.
Na mimi mwenyewe ni Mushi, niko Wakabari huko.
Ndio, na mimi Kabare pale pale.
Kwa Mwami, mimi naishi kwa Mwami.
Asante, Kabare Bugobe pale pale.
Tuko pamoja mzee wangu.
Ndio, asante.
Mimi ni Muislamu, dini ya haki, sio wewe?
Mimi ni Mkristo wa dini la Kipentekoste.
Pentekoste.
Ndio, asante.
Ubarikiwe. Lakini mzee, sasa sehemu wanasema kwamba Pentekoste ni dini.
Pentekoste, hiyo Pentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Kwa ni dini. Umesikia swali langu kitu nauliza?
Ndio
Wewe umesema kwamba wewe ni Mkristo wa dini la Kipentekoste.
kabisa kabisa.
Ndio nataka hawa watu convaincre wote wanakuwa wa Pentekoste hawa. Sanaudhu billah. Lakini uwasaidie, je, Pentekoste ni dini au ni siku?
Huyu Pentekoste huyu unasikia, inamaanisha habari za Roho Mtakatifu pamoja na aliyemwamini, sio dini.
Maana sio dini.
Nasema Mkristo wa Pentekoste.
Maana Pentekoste mzee anasema sio dini.
Ndio
Kwa hiyo ukienda Pentekoste haujawa na dini. Inabidi sasa mzee tumpe dini. Tuseme inshallah.
asante, lakini nitakukumbusha neno moja. Ukikubali hii Pentekoste, yani utakubali kujazwa Roho Mtakatifu.
Nikikubali Pentekoste, unajua mimi nitakubali aje?
Ndio
Matendo 2:1. Sikiliza kidogo, maana naweza nikaelewa elewa kidogo.
tunaelewa, tutaenda huko.
Matendo 2:1 inasema hivi,
Haya. Unajua Fozweli akiwa pembeni wana tatarika sana. Hapa nikiingia mimi ndio naingiza goli. Utamjua kama futi.
2:1 Matendo.
Inasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Sikiliza Biblia inasema hata zilipotimia siku mpe mzee. Kwa hiyo Pentekoste ni nini?
Siku ya Pentekoste
Kwa ni imani au ni siku?
Ni siku iliyongojelewa na wanafunzi wa Yesu.
Kama vile vendredi siku Waislamu wanaifanya ibada.
Twende, Nasema hivi, ni Yesu kawaambia mningoje. Na mnangoja nini?
Wapi? Wapi?
Mtangoja wanafunzi wake.
Nasema wapi Yesu anawaambia mningoje siku ya Pentekoste?
Wapi?
Wapi Yesu anasema hivi?
Twende Yerusalemu.
Mimi na wewe naomba andiko tena sina tiketi.
Kwangu mimi sitaenda kule, nina mada ninakuja kuizungumza na wewe.
Twende kwenye mada yako. Ndio maana usiongee pesa yenyewe hauna.
Ndio. Ninawaza.
Pentekoste ni siku, sio dini.
Sasa hautakubali sababu hata siku moja haujawahi kujazwa Roho Mtakatifu.
Mimi nitakubali.
Ndio shida yako.
Twende pole pole mzee. Kama Roho Mtakatifu
Bado haujajazwa. Bado.
Tuelewane. Mzee, hivi mimi na wewe nani ana Roho Mtakatifu?
Kubali kwanza. Ndio.
Ndio nauliza hivi. Mimi na wewe hivi nani yuko na Roho Mtakatifu?
Mimi na wewe nitakujibu kwa andiko hili.
Haina shida.
Twende kwa Yohane 4:24.
Haya, Mungu ni roho.
Utakubali.
Nao wamwabuduo katika roho, wamwamini katika kweli, roho na kweli.
Alafu ninakupenda sababu unaimba kama siloga tu na haujazwe, haujazwe.
Mimi mzee, kamata maika vizuri, ukikamatia hivi inafanya fujo.
Nakubali ni hivi hivi tu.
Anasema hivi, kamatia maika chini, ukiifunga inafanya fujo.
Ndio. Asante, ndio.
Haya, mimi nimesoma andiko lako kichwani.
Ndio, nami ninalo kichwani.
Unasema kama ni siloga. Kwa sababu maandiko yanatuambia tuyahifadhi maneno ya Mungu. Na ukisoma Yoshua 1:8 anasema kwamba maneno haya yahifadhi kichwani.
Ndio.
Kwa ukiniambia kwamba ni siloga, maana Biblia ndio siloga, jua imenirekomande ni hifadhi.
Asante. Nashukuru sana.
Haya.
Kuna wengine haya wanayatumia kwa kufanya tu kelele.
Ndio nataka twende kwenye point.
Maombi ya wenye dhambi na mahubiri ya wenye dhambi, kelele mbele za Mungu.
Aha. Ndio. Twende sasa kwenye point sasa. Tuone mwenye kelele ni nani?
Ai, kwenye pointi tunatembea hivi.
Aha. Pointi sasa.
Pointi,
Yesu ni Mungu sio Mungu, ndio mada yetu tuko nayo leo.
huyu Yesu ni Mungu mzima.
Andiko.
Andiko hili unaelewa. Mwanzo pale pale na parudi nikipanukuu. Hapo mwanzo palikuwepo tu neno.
Haya.
Neno pamoja na nani? Na Mungu. Twende hivyo, tukiendelea tutamaliza, ushajua.
Umemaliza?
Bado sijamaliza, utaendelesha.
Maana anasema tuendeleza kwamba neno ni nani?
Ni Mungu.
Basi hoja inaisha. Na mimi sina shida. Waislamu wangapi wanakubali neno ni Mungu? Sote tunakubali neno ni Mungu. Tunakubali, hatuna shida. Tumemaliza mada.
Sasa asante. Ukimkubali huyu neno kwa roho, yani kweli ule ule neno, utakuwa umekubali Mungu mzima.
Ni kweli kabisa.
Aha.
Tunaamini kwamba Mungu mzima ndio yule Mungu ambaye kamtuma Yesu, ndio Mungu ambaye Yesu anakuja kutufundisha twende kwake. Kwa kweli.
Sasa narudi kwako. Kuna swali nitakupa mimi.
Nipe.
Huyu Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni wala yuko duniani?
Kule kule nakosema ndio kwenye yupo.
Ndio.
Zaburi 115:4. Mimi najibu kwa andiko. Zaburi 115 yake ya 3. Wazi hapo. Alafu walimu waje, nilikuwa nataka turekebishe kwanza kelele za mzee kidogo, alafu mje mwingie vizuri vizuri inshallah.
115
115 yake ya 3 hadi 4. Alafu Sheikh Toma ajiandae, Abdurrahman ajiandae.
Inasema hivi, 115 verset 3 psaume, lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Ndio. Mimi nimejibu Mungu yuko mbinguni.
Yuko mbinguni.
Naona amini hivyo.
Yuko mahali pote.
Maana unapinga hii.
Nakubali kusema hivi, yuko mbinguni, nijali unisikie. Yuko mbinguni, yuko duniani, yuko ndani yako, yuko ndani mwangu.
Subiri kwanza, subiri kwanza mzee. Mimi nasema hivi, mimi natangazia watu andiko la Zaburi inasema kwamba Mungu yuko wapi?
Ndio. Mungu yuko mbinguni.
Nikubali nikatae
Unakubali, nimekubali.
kwamba Mungu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Nimemaliza.
Sasa turudi. Sasa je, nakuuliza tena, Mungu yuko ndani mwako wala hayuko ndani mwako?
Kama Mungu, waraka kwanza Yohana 4:12. Anajibu na andiko. Huyu hapa ni mtu anameza Biblia. Kila swali ambaye lazima nimjibu kwa maandiko.
Yohana wa kwanza.
Pole pole, pole pole.
Pole pole basi. Mrudie mfanye utaratibu. Toma samahani kidogo, Toma basi. Basi pole pole. Samahani si Toma. Pole pole. Kaka. Toma basi. Shehe Toma, kila mhubiri ende nafasi yake. Mwache wengine wafanye nani usalama.
Naam. Mwalimu, sawa kabisa. Kaka yetu mzuri sana, ameshasikia wahubiri mrudi pasi yenu. Naam, tunashukuru sana mzee.
Waislamu nendeni
Mzee, ubarikiwe, ubarikiwe mzee. Sawa sawa, inshallah.
Haya, kwa hiyo nadhani tunaomba hekima na utaratibu, kwa sababu tulikuwa tunasikiliza hoja ya mzee. Mzee alikuwa anauliza swali. Mzee, samahani, msiniongoze hivyo, msiniongoze hivyo.
Asante.
Sio wahadhiri, tunajuana na tunajua utaratibu wakati gani mtu anataka kuongea.
Ndio,
Kwa hiyo mkiniongoza mtaharibu muhadhara. Kuna watu wameshapanga wafanye fujo tu basi. Kwa mwe kama hamjaona hiki kitu sisi tutakiangalia, tumeweka kiti cha waulizaji pale. Kila mtu akialikwa au akija katika mkutano wa mtu kuna utaratibu unaowekwa. Tulipangiwa hapa jana na juzi kwamba tuna maiki ambayo tutapewa sisi wahadhiri wa Kiislamu. Tulikubali sharti zao. Kwa hiyo kama tunaweka na sisi kiti watu waje waulize pale, kwa nini tukubali masharti? Ni kutulazimisha sisi. Lakini tukija kwenye mihadhara yenu tunajikazaka Waislamu tunakuwa wataratibu, tutaleta fujo. Kwa nini nyinyi mnakuja na mnaleta na fujo? Tuelewane jameni, ni maneno ya Mungu, hakuna kupigana hapa. Ukifika kwa mtu unapataka utaratibu, anakwambia wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa. Hapana kufika kwa mtu naingia hodi, mimi nakaa njoko, mimi nataka. Hapana, sio hivyo jameni. Ukishaona utaratibu, mzee, twende kwenye swali lako.
ndio.
Swali ulikuwa unauliza tena, rudi tena swali.
Narudi pale. Je, Mungu yuko ndani mwako au ndani yetu?
Ndio nikatoa andiko la waraka wa kwanza Yohana 4:12 ili nipate kujibu hiyo swali lako. Sasa ninapokuwa natoa aya watu wanawaza mimi nakimbia hoja lako. Hapana mzee, mimi sikimbiaje hoja.
4:12 nasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote,
Ndio. Aha. Aha. Biblia inasema kwanza hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Aha.
lakini tukipendana
Lakini tukipendana, aha. Ndio.
Mungu hukaa ndani ya Mungu.
Aha. Aha.
Samahani kidogo mwalimu, 12 nasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ah. Haujaona pale. Ndio. Sawa.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Tukipendana na sisi, aha, mpe mzee wangu. Mzee, mimi jibu langu ni hili.
Kama ndani yako yuko Mungu niambie.
Manake mimi na wewe tukipendana kwa mujibu wa maandiko Mungu anakaa.
Bado sijakusikia sababu hauna jibu pale.
Nauliza swali, nauliza sana andiko linavyoniambia, ili kwamba Mungu awe ndani yangu na awe ndani yako, lazima mimi na wewe tufanye nini?
Na ngoja jibu la kusema kama Mungu yuko ndani yako kwanza na ndani yangu.
Rudi andiko basi. Inaonekana mzazi.
Tunarudilia andiko linasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Ndio. Tukipendana kuna sharti.
Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu.
Ndio. Aha. Unasikia, tukipendana Mungu hukaa ndani yetu.
Yaani unamaanisha Mungu yuko ndani mwako.
Ndio, kwa kuwa mimi na mapenzi na wewe, ndio maana nimekukaribisha, maana Mungu yuko ndani yangu.
Haya ni nusu ya jibu ungeonekana kuijibu kwako, lakini nitakupa uhakika.
Aha.
Yesu mwenyewe kasema, Mungu ndani yangu, mimi ndani yenu, ninyi ndani yenu, yaani Mungu ndani yetu sisi sote.
Aha. Sawa. Ndio. Sawa.
Na wote nakamilisha pale.
Kweli kabisa. Tayari kabisa.
Sasa umekimbia je kusema Mungu hayuko hapa?
Mimi nimekupeleka pale kwa kusema kwamba hii Yesu anafundisha kwamba Mungu kaa ndani mwetu, haijaa maana kwamba Mungu hayuko mbinguni.
Aha.
Anakaa ndani mwetu, lakini yuko wapi?
Mahali pote mbinguni, ndiyo ndani yako na ndani yetu, na ikubali. Yuko mbinguni, yuko duniani, anatawala meme kuzimu.
Mzee, ni kama wanasema hivi, rais anatawala nchi nzima, lakini si huwa ana makao.
Ndiyo.
Uongo kweli?
Mimi sikupenda, sina tendo la makao kwa wakati huu.
Nasema hivi, kwa hiyo mimi nitojibu, wanatuambia kwamba Mungu yuko mbinguni.
Okay, tunarudi.
Nivutia.
Haiko bure na kufa kweli. Na kwa mwisho nitasema hivi.
Mzee, ongea na mimi. Twende kwa mwisho, twende kwa mwisho.
Habari za huyu Mungu yuko mahali pote, yatosha.
Haya, inatosha kwamba Mungu yuko mahali, lakini andiko tunalisoma kwamba yuko wapi?
Yatosha. Pote. Mungu yuko mbinguni mahali pote.
Ni kuamini wewe, niamini Biblia.
Na umeniamini na tumeaminiana.
Pole pole kwanza, pole pole kwanza.
Ndio.
Bila kusikia unaniambia kwamba Mungu yuko mahali, na nimesoma Biblia nasema kwamba Mungu yuko wapi?
Pote. Okay, tunaacha ile kwanza. Twende. Twende, umekubali. Sababu gani umefanya kosa kusema hivi Mungu hayuko ndani mwako? Ulifanya hiyo kosa na utaitubu.
Ngoja mzee, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ndio.
Nikisema Mungu yuko mahali pote, nimtafutie chooni.
Yuko.
Maana Mungu yuko chooni.
Ndio.
Haya, twende, twende.
Okay.
Haya. Maana hivi wanaoingia kule vyumba vya maombi kule wanazini.
Ndio.
Mungu yuko hapo.
Ndio.
Uko mioyo. Haya.
Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
Ndio. Ndio. Kumbe ni macho yake ndio kila mahali. Hapana yeye.
Jana nakwambia hivi. Nakwambia
Unaona lugha inawatatiza Wakristo.
narudi kwa lugha. Narudi hivi. Ili umesimama pale. Macho yako yananiona hayanioni?
Yanaona watu wote.
Yanaona watu wote. Kumbe ufunge macho usinione. Nataka kusema hivi, Mungu yuko anaangalia mahali pote, meme kwenye choo. Ulimkatala lakini yuko pale. Kwenye vyumba vya maombi ambako unasema wanapatizana mimba, yuko pale. Anawaona watu wa aina mbili, wabaya na wema.
Haya basi msikilize sasa, nimekusikiliza.
Narudi.
Na nimekusikiliza. Ni hivi. Msemaji, nisikilize vizuri, anataka nisomee andiko. Mzee anasema ametoa andiko inasema kwamba macho ya Bwana iko fasi gani?
Mahali pote.
Maana Mungu anaangalia mahali.
Mahali pote naona.
Hivi wewe ukiangalia mahali nyumba yako ndani?
Si mimi naangalia tu.
Hivi wewe umeniangalia uko ndani yangu?
Hapana.
Tuelewe Kiswahili jameni. Hiyo ni lugha inaongelewa kwamba macho ya Bwana iko mahali pote. Mungu anaona mahali pote, si kwamba Mungu yuko sehemu popote. Mungu anaangalia wazinifu wanavyozini, lakini Mungu yuko katika vyumba vya uzinifu. Anawaangalia kwa sababu macho yake haina pazia. Ndio maana Mungu anaangalia. Lakini Mungu hayumo humo ndani. Mungu anaangalia anaenda chooni, lakini Mungu hayuko chooni. Kinachokuwa chooni ni mivunyu na kinyesi. Wewe Mungu unamtia wapi pale wewe? Hata adabu na Mungu hamna. Wale kwa Muislamu raha. Wale kwa Muislamu raha.
Raha.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Hawa kitu hawa watu wanasikia la ilaha illallah hii imetuvaa.
Mmekula cha mtema kuni. Mzee, tumalize. Ngoja kwanza msikie mzee. Walimu hapa wananikumbusha hivi. Umeshatupeleka mbali sana. Twende kwenye pointi. Mada yetu inasema hivi: Yesu si Mungu, ila kuna Mungu mwabudiwa ambaye Yesu kamwabudu. Hapo ndipo tunataka sasa tufike hapo. Mpe maiki mzee. Umesikia pointi?
Ndio
Tena sasa kwenye pointi mzee.
hiyo hiyo hali ya kuitwa Mungu. Yesu ni Mungu au la?
Ndio sasa ushahidi sasa wewe unasema ni nani?
Ndiyo, nilikubali kusema hivi, yeye ni Mungu, na ushahidi ni mule mle Yohane ameyazungumza pamoja na yeye
Aha. Ushahidi ukatoa ushahidi gani? Wapi?
moja moja, ukaisoma.
Haya basi, mpe mic.
Narudi nikuulize sasa, na mimi nina ulizo badala ya hiyo.
Uliza basi. Ndio.
Huyu Mungu unayemtaja kuwa umemwamini bila kumwamini Yesu, narudi kwa swali hilo.
Haya.
Huyu Mungu unayetaja unamwamini bila kumwamini Yesu, je, ana mke ambaye alizaa naye Yesu au hana?
Ndio. Haya, mmesikia swali lake, ila kwanza nimkosoe. Hivi kuna Muislamu anasema hapa hamwamini Yesu?
Sote tunamwamini.
Wangapi tunamwamini Yesu?
Asante sana.
Waislamu tumpepee Yesu. Waislamu tumpepee Yesu. Unaona mzee, maanake wewe unakuwa muongo kusema kwamba eti Waislamu hawamwamini Yesu. Waislamu katika nguzo ya imani, Yesu wanamkubali kwamba ni mtume wa Mungu. Maana Waislamu wanamwamini Yesu. Kama haumwamini Yesu, wewe Muislamu unakuwa Mkristo kaperegeta. Lakini Muislamu wa kweli anamwamini Yesu kwamba Yesu ni mtume mtakatifu wa Mungu. Hapa pointi sasa mzee, pointi unasema hivi, je, huyu Mungu ana mke? Si ndio hapo sasa? Lakini kwanza kumwamini Yesu tunamwamini kwa sababu unauliza kwamba Mungu ana mke kwa sababu inaonekana kwamba Yesu alizaliwa kwa mama bila baba, na hii ni mafundisho ya Uislamu. Tunajua kwamba Yesu alizaliwa kwa mama bila baba, maana Mungu anapoamuru jambo anasema tukua na linakuwa. Yaani Yesu kaumbwa kwa tamko la Mungu. Abdurrahmani, njoo msaidie mzee wetu hapo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammad wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, nilikuwa nimepewa maiki hapa ni kwa sababu ya kujibu mzee wetu, lakini wale ambao wako wanafanya fujo huko nje wanaona kuna mambo fulani katika jamii ya Wakristo, wanawaza kama kuhubiri maneno ya Mungu ni kuwa star, superstar, kuangalia se huyu ni shefu, huyu anajua, huyu hajui, na hali ya kuwa sio hivyo. Sisi wakati tunatia vipaza sauti nje ni kwa sababu watu waeleweshane, kwa sababu jua kali ambao wanareklamia hapa juzi tulikuwa tunafanya naye mihadhara, huyu hapa alikuwa mkanisa ya AGC. Unaona, leo wao na AGC ni nguruwe na Muislamu huyu hapa, lakini tunafika kunivua ya essence, wanapenda aseme ni pomba. Pomba gani? Unasikia? Kama AGC iliamua kumulashe c'est parce que waliona wazi ya kama hafai. Unaona, walijua kama hafai, lakini kila ambaye atakaye oju wakali meza iko pasi mwambia ikalalika, kosa yetu kosa yake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, narudia kwenye mzee wangu. Jambo la kwanza, Waislamu wote dunia nzima wanamwamini Yesu na wanamkubali Yesu, lakini katika swali lako la mke wa Mungu, sijui kama ndio vile ulipenda utujue. Sawa. Kwanza, Mwenyezi Mungu si binadamu, sawa, hana matamanio. Unaona, sikia qualification yake Qur'ani 112 aya kwanza dini.
112 Qur'ani inasema,
Sikiliza, Mungu ambaye sisi wakati tunamwabudu ni Mungu gani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam,
Bismillahir rahmanir rahim.
ndio
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
sema. Unasikia, jambo la kwanza, Mungu ambaye Waislamu wanayemwabudu, kwanza sifa yake ya kwanza ni umoja tu. Ndio.
Mwenyezi Mungu tu
Mwenyezi Mungu tu.
ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Na katika Uislamu hakuna utatu mtakatifu. Kuna Mungu mmoja ambaye anapaswa kusudiwa na viumbe vyake vyote.
kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Jambo la kwanza kumwabudu, kumuomba na kumtegemea. Endelea.
Hakuzaa
Jambo la kwanza mzee, unasikia? Mungu hakuzaa, Yohana sifa hakuzaa. Endelea.
wala hakuzaliwa
Mwenyezi Mungu hakuzaliwa kwa sababu anayezaa na anayezaliwa vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mpe maiki. Sikiliza sasa, wala Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunayemwamini hana naye kuwa sawasawa na yeye.
Asante,
Manake habari ya mke kwa Mungu hiyo hakuna katika Uislamu.
asante.
Ndio.
Kuna neno nitakuuliza pale pale,
Uliza baba.
bado sikukusikia. Sababu gani unasema Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa?
Ndio. Ndio.
Mimi naikubali je, sababu yeye ni muweza wa yote, nakubali ile, lakini sasa narudi, nimebarikiwa zaidi hivi, nimeamini Kristo, nimebarikiwa.
Na sawa kabisa. Ubarikiwe kwanza mzee wangu. Amina. Amina baba. Hata mimi namwamini huyu.
Sasa Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, sasa je, wamuita wewe yuko baba wa Yesu na wala hakuzaa?
Ndio. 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 Waislamu takbir. Takbir. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, sasa batamwita babake na Yesu vipi? Sijui kama niulize jibu kama mdezi mswali.
Yatosha. Umesikia je? Umesikia? Ndio.
Ubarikiwe sasa, mpe msomaji sasa. Sifa habari ya kusema kwamba Mungu tunamwitaka kwanza baba juu ya nini? Mathayo
Mathayo
aya ya 5
sura ya 5.
mstari wa 9.
Heri wapatanishi,
Andiko naanza, heri wapatanishi maana hao.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Unasikia andiko Yesu anasema, mupe kwanza maneno. Naona natoa andiko mzee, sikia kwanza mzee, sikia kwanza.
Nashukuru sana.
Pardon kwanza, pardon kwanza.
Ndio,
Sisi tunaheshimiaka maneno ya Mungu.
asante.
Siwezi kuona uko na niko nasoma andiko ya Biblia yenyewe uko sanse kuheshimia, unacheke na kama vile hata Yesu amesema ile maneno haumheshimu.
Lakini nikishangazwa sijakosea, sababu nilitamani kwako jibu haunipi.
Haujashangaza. Nini kwa mtu kushangaza? Kwa njia nini?
Okay, nipe jibu sasa.
Singana jibia.
Asante.
Unasema tutamhitaje Mungu Baba? Si ndio hivyo? Na hali ya kuwa kuzaa. Si ndio hivyo?
Hiyo kabisa.
Aha. Ndio ndipo nakufasiria sasa.
Ndio,
Juu ya nini Mungu anapewa cheo cha baba, juu ya nini tunapewa cheo cha wana? Si ndio hivyo? Ndio mimi naanza na andiko ya kwanza. Ningana toa andiko unaanza cheki. Msomaji rudia andiko.
rudilia baba.
Inasema hivi 5:9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ndio. Heri wapatanishi. Mupe maiki. Kumbe katika upatanisho, wewe ukiwa mpatanishi, Yesu anasema utaitwa mwana wa nani?
Nataka nirudi, narudi kwako nikueleze kwanza aliyetamka hili neno, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu, ni Yesu.
Yesu. Yesu. Ndio.
Sasa nauliza, je, habari ya Yesu unaiconfusione na habari yako na ya Mungu? Ndio mambo matatu. Tifai confusion yenyewe iko totali.
Msomaji.
Haumjali huyu Yesu na haumjali Mungu, unajijali wewe mwenyewe.
Msomaji, chukua kwanza maiki. Chukua maiki. Mzee wangu nisikilize sana nikufasirie. Wakati Mungu anaitwa Baba au Yesu anaitwa mwana wa Mungu, siye ndiye alikuwa wa kwanza kuitwa katika jina hilo. Kuna wale ambao wamemtangulia Yesu kuitwa wana wa Mungu na Mungu kuitwa Baba, sio kwa sababu Mungu aliwazaa, lakini kwa sababu Mungu alifanya nini? Mungu aliwaumba. Unaona? Lakini haya yote tutayasikia. Twende katika Yakobo 1:17.
Yakobo
1:17. Usikie juu ya nini Mungu ataitwa Baba, sio kuzaa ya hii mapiu.
piu.
Ndio.
Wewe
Yakobo 1:17 inasemaje?
17 inasema hivi, kila kutoa kuliko kwema
Ndiyo. Sikiliza sasa mzee sikiliza mzuri. Kila kutoa kuliko kwema
na kila kitolewacho kilicho kamili
na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu.
kutoka juu hushuka kwa Baba, hushuka kwa Baba wa mianga.
Unasikia sifa ya kwanza Mungu anapata, anaitwa Baba wa mianga. Endelea.
Kwake hakuna kubadilika badilika
Kwake yeye, kwake Mungu hakuna kubadilika badilika
wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka. Maliza andiko.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Sikiliza, kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno, alituzaa sisi kwa neno la kweli.
la nini? Mpe maiki. Kumbe andiko inasema wazi ya kwamba kwa kupenda kwa Mungu alifanya nini?
Alituzaa,
Na ukizaliwa na mtu unaitwa nani?
naitwa mwana wake.
Eske ni kwa sababu Mungu alikupenda mama yetu?
Natarudi
Mimi nauliza. Kumbe Mungu anapewa cheo cha baba kwa sababu tuzaa kwa nini?
narudi nikwambie, yuko Baba kulingana na wema wake.
Jibu kwanza.
Narudi pale wema wake,
Ametuzaa kupitia nini? Andiko kwanza Biblia.
ni kutaka kwake yatosha.
Msomaji chukua maiki.
Lakini nasema hivi baba, kwa hii habari usiniweke kutokujua.
Msomaji chukua kwanza maiki. Ona, mzee sikia kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza mzee wangu. Mimi niko mwalimu, siko moderator. Sawa? Maneno ambayo nakuuliza katika andiko ni jibu. Habari ya kwenda kuswahilisha mambo na komantere zako nitapatia mwenyekiti muendeleshe naye. Mimi napata andiko inasema katika Biblia ya kwamba kwa kupenda kwa Mungu ametufanya.